Ninyi ndo mnamjua hii kampuni. Hebu tuambie ilikuwaje? Sogea tuambie.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Milioni 62 ilikuwaje?
Ilikuwa kwamba mwaka 2021 sisi tulikuja hapa kwa ajili ya kutafuta kazi, kujitanua kwa ajili ya ukandarasi. Lakini huo mwaka ilikuwepo barabara mpya eneo la Majalila ambayo inajengwa inachepuka kutoka barabara ya Kigoma kwenda kwenye makazi ya mkuu wa wilaya na zile nyumba mpya pale Mpanda Ndogo. Wakanipigia simu watu wa TARURA wakaniita. Hii kazi walimpa mtu anaitwa Global Future Technology. Huyu sio Mtanzania, ni mtu kutoka Zimbabwe, anaitwa Mr. Chireza, pia ana uraia wa Komoro na Marekani. Alipewa kandarasi, hana hata baiskeli. Nikaenda Singida, tukafufua gari zetu, tukaweka matairi, tukakopa kila kitu, tukaja hapa. Lakini TARURA walituambia hawajampa malipo ya awali. Baadaye mimi nikapata taarifa amepewa malipo ya awali, lakini yeye akaniambia nikipewa certificate namba 1 mimi nitakulipa.
Yuko wapi?
Huyo baadaye ili swala Mheshimiwa Waziri Mkuu aliposhindwa kunilipa nikasimama. Nilipokwenda kuwaeleza TARURA ambao waliniunganisha naye na tulikuwa tuna memorandum of understanding tulisaini Dar es Salaam. Manager wa TARURA alinijibu kijeuri wakati yeye ndo aliniunganisha naye. Akaniambia kwani mimi unanidai? Sasa baadaye nikaenda TAKUKURU mkoa. Hapa kamanda wa TAKUKURU mkoa akaniambia swala lako ni zito, lakini kwa sababu ulianzia wilaya ya Tanganyika, nenda Tanganyika.
Huyo mkandarasi yuko wapi kwa sasa?
Mkuu wa wilaya ya Tanganyika alimwamuru TARURA amtafute, kwa sababu alisema mlipompa kazi bila shaka mnajua alipo. Kwa hiyo tangu mwaka ile kazi ilipofikia hatua ya mwisho nilipodai kwa nguvu, akashirikiana tena na TARURA wakaiuza kazi kwa Samota Limited wa Nzega.
Alishamaliza kazi bado?
Kwa hiyo mimi nikakosa mtu wa kudai.
Meneja wa TARURA yuko wapi?
Meneja TARURA mkoa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante. Kimsingi tulikuwa na huyo mkandarasi ambaye alifanya kazi hapa upande wa Majalila mwaka 2021, na ile kazi aliifanya na ilikamilika vizuri, lakini kilichotokea kama anavyolalamika mtoa hoja ni kwamba waliingia makubaliano wao yeye na yule, na sijajua anasema kwamba alishirikisha TARURA, sijajua ni TARURA wilaya TARURA ipi, lakini kimsingi kwenye ofisi yangu mimi sina document yote ya makubaliano kati ya huyu na yule bwana.
Meneja wako wa wilaya yuko wapi?
Atakwepa.
Hebu mtoa hoja tuambie ni TARURA wilaya, TARURA mkoa? Nani waliokuunganisha?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtu mzima kama huyu anapokuwa muongo ni laana. Ni laana kabisa. Wakati ninafika hapa siku ya kwanza wananiita hawa kwamba mkandarasi hana hata baiskeli, yani shahidi. Siku hiyo hiyo barabara ilikuwa izinduliwe na Mwenge, wakawa na wasiwasi.
Ulionana na nani?
Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Tanganyika wanakuja kukagua hiyo barabara, nipo, wananiuliza jamani, utatusaidia? Nikasema niko tayari. Kamati nzima ya ulinzi na usalama ilikuja pale Majalila, mimi nipo, ndio nikaenda Singida kuleta magari na mitambo. Huyo mzee mimi nasikitika kwa umri alionao hata kufanya mambo kama haya. Hata hizi karatasi za demand note zinaonyesha kopi nilimpa na mwanasheria wake wa TARURA nilimpa kwa dispatch. Sasa hivi ninaenda kupekua nyaraka nije nithibitishe. Hizi hapa kopi ya kwanza nilimpa na ya pili nilimpa mwanasheria, ya tatu nilienda kwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya ya Tanganyika akuthibitishia hapa hapa, alimuita akamwamuru huyu atafute juhudi zozote za kumpata Global Future Technology. Mkuu wa wilaya hapo anakuwa mwongo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka madereva wangu kutoka Singida, mmoja amefia hapa, nimepeleka maiti nyumbani, wa pili ametoka hapa na stroke.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata mimi sasa hivi natembea na vidonge vya pressure mfukoni. Dereva amefia hapa. Hapo mtaa wa Nyerere block namba 1 Singida mjini. Corneli Simba amefia hapa. Hapo anasema hana nyaraka.
Huyo mkandarasi mmempeleka wapi? Ameenda wapi huyo mkandarasi?
Hao wanajua alipotoka kwa sababu sio Mtanzania.
Meneja wa TARURA, yule mkandarasi alienda wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kimsingi mkandarasi mwenyewe kwa taarifa nilizonazo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa taarifa nilizonazo yule mkandarasi sasa hivi hayuko hapa nchini na yuko nchi gani kwa kweli siwezi kufahamu.
Mlishamlipa fedha zote?
Fedha zote alishalipa pamoja na retention money.
Mnamlipaje na retention money na mambo mengine hayajaisha? Na ninyi mlishaletewa jambo hili na malalamiko yalishaletwa kwenu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo nimesema, mimi kama mimi sijawahi kuitwa na mkuu wa wilaya kwa maana kuja kusovu tatizo kala huyu bwana.
Mkuu wa wilaya Tanganyika, hebu tuambie hili jambo. Uliowaita ni nani? Na baadaye wakamlipa huyo mkandarasi fedha yote huku anadaiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru kwa nafasi hii. Ninakiri kwamba huyu mtu swali tulifanyia kazi na TARURA wilaya ambaye meneja hapa hayupo sasa hivi kama ulivyomuita, walituhakikishia kwamba watamuunganisha na kuhakikisha kwamba fedha analipwa. Na hata ilipofika
Haya sasa uwaelekeze wamlipe huyo kijana.
kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kama alivyonielekeza, naomba mkamlipe.